Na mtazamaji, tuwie radhi kidogo kwa kwenda mapumziko ya ghafla. Narejea taarifa ya hapo awali ambapo suala la rasilimali za kibinadamu katika hospitali ya kanda ya Pwani litatatuliwa hivi karibuni. Haya yanajiri kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa afya wa kaunti ya Mombasa, Hazel Koitaba. Akizungumza wakati wa ziara yake, Koitaba alisema watafanya mkutano na viongozi wa utawala wa kaunti kwa minajili ya kusuluhisha changamoto zinazoikabili sekta ya afya nchini.
Today, we are very happy to receive our new County Executive for Health, Waziri Koitaba. Karibu sana. And as you can see, in the morning, Waziri took up her job as County Executive, and immediately she took over. She came to Coast General and hit the ground running. We really appreciate and for her to come down and to actually see Coast General. We have managed to take her around and had a very good discussion on the progress that has been achieved and what we need to do and what challenges that are there for us to continue with the development that we are trying to achieve.
I am the CEC of Health, Mombasa County. I've had an opportunity today to visit the Coast General Hospital, and I must say I'm very impressed with the improvement of the facility, and I have to commend the doctors and the administrator here at Coast General. We've had a chance to go around most of the wards. In particular, we've been to the pediatric ward, we've been to the cancer center, we've also gone to the emergency wing or the casualty ward. And from a quick assessment, we have seen that we have done most of the renovations so as to be able to provide high quality care to our customers, or rather to our patients. And as we took a quick assessment, we see that we only have possibly another 5 wards to upgrade, and then we'll be up to par.
Naam, kwa taarifa hiyo kutoka kule Mombasa, basi narejea katika jukwaa la maoni yako, ikiwa kwamba leo mahakama ya upeo imesema kwamba ushindi wake Rais Uhuru Kenyatta katika duru ya pili ya kinyang'anyiro cha urais ambayo ilifanyika Oktoba 26, ushindi wake ni halali. Nakumbuka kwamba hapo awali mahakama hiyo hiyo ya upeo ilibatilisha ushindi wake Rais Uhuru Kenyatta baada ya kutangazwa mshindi baada ya ile kura kuu ya Agasti 8. Na ni hii leo ambapo basi baada ya duru hiyo ya pili kurejelewa jinsi ambavyo mahakama iliagiza, kuna wale ambao waliwasilisha kesi mahakamani kuchangamoto uhalali ama ushindi wake Rais Uhuru Kenyatta, na macho yote yakawa yameelekezwa katika mahakama hiyo kwamba ni kipi ambacho kitaamuliwa. Je, basi Uhuru Kenyatta atatangazwa kuwa ndio mshindi ama basi tena Wakenya watarejea debeni kwa mara nyingine ya tatu? Na ndiposa basi mapema leo kupitia Jaji Mkuu David Maraga pamoja na majaji wengine katika mahakama hiyo, mahakama ya upeo ikasema kwamba ushindi huo ni halali na kutupilia mbali kesi hizo mbili ambazo zilikuwa zina changamoto ushindi wake Rais Uhuru Kenyatta. Kuna huyu hapa anasema kwamba itabidi kama Wakenya tukubali uamuzi wa mahakama ili maisha yasonge mbele. Unaitwa Kevin Tsieli Chavakali, Vihiga County ndiko unakotoka. Lakini mwingine hapa anasema kwamba sijafurahishwa kabisa kwa sababu sauti ya Mkenya bado haijasikika, ndivyo anavyosema. Mwingine hapa anasema kwamba nakubaliana kabisa na uamuzi huo wa mahakama, ndivyo anavyosema. Na kuna George anasema furaha ya wachache leo ni kilio kwa wengi. Nchi si nchi kweli, wengi hawajivuni kwa Wakenya. Kuna kidonda cha moyo kwa wananchi ambacho hakiwezi kupona rahisi, ndivyo anavyosema Bwana George. Renato Josh unasema kwamba kutoka Transmara, unasema uamuzi huo ni mzuri kwa sababu uchumi wa nchi utaendelea kama kawaida, si kama ilivyokuwa wakati huu wa msimu wa kampeni.
Wa uchaguzi. Kisha anasema God bless Kenya. Ni baadhi tu ya maoni yenu ambayo yameonasilia katika studio, siwezi kusoma yote, ni mengi, lakini kuna asilimia pale 60 wanasema kwamba uamuzi wa mahakama ni sawa, lakini asilimia 40 nasema kwamba la hasha. Na tumeshuhudia katika maeneo ambayo ni ngome ya NASA kukishuhudiwa baadhi ya machafuko na kuna mmoja ameripotiwa kupoteza maisha, lakini katika maeneo ambayo ni ngome ya Jubilee watu wamefurahia, wafuasi wamefurahia uamuzi huo wa mahakama. Hii inaonyesha kwamba kuna kibarua kikali baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuapishwa Jumanne juma lijalo cha kuwaunganisha Wakenya wote na kila mmoja ajihisi kwamba yeye ni Mkenya na anamfurahia kama kiongozi wake. Shukrani sana kwa pamoja nami katika Jamvi la MBCI hadi tutakapokutana kesho. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Naitwa Enaeli Luseno, mwenzangu wa ishara amekuwa Gladys Oduor. Tuhifadhi ama tudumishe amani. Kwa heri.